صدق الله العلي العظيم. الإخوة الكرام والمؤمنون العظام، بعد غيبة طويلة tumerudi katika mimbar inayotupenda tunayoipenda. Tumerudi kwa nia ile ile ya kupata sharafu ya kusikilizwa ni watukufu nyinyi, ambayo binisba lana sharafun adhim wa fakhrun jasim. Maudhui yetu bikulli ikhtisar itakuwa kuzungumzia kaifa hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alihiji namna gani sallallahu alayhi wasallam. Tayib, bila shaka juma zilizopita kumezungumziwa fadhailul hajj na mengi yaliyofungamana na haji, ambayo hakuna haja iwe kila juma tuzungumzia hayo. Taban masiku haya ni masiku matukufu, alhajju ashhurun ma'lumat, na maudhui yakifungamana na munasaba ni kitu kizuri mno. Haiwezekani kwenye harusi utuelezee masala ya mauti, hata ukitoa sababu, lakini hawa bana harusi na bibi harusi watakufa, ndio mimi leo kuzungumzia haya, itakuwa bado hujapata. Lazima maudhui kwa lugha za kileo iende sambamba na wakati. Ayyamul hajj, ashhurul hajj, tuzungumzie ma yataallaqu bil hajj, fadailul hajj, sharaful hujjaj, yazungumziwe hayo. Na nina imani yamezungumzwa, lakini leo mimi katika safari yangu fi hadhihi rihla almubaraka nataka kuzungumzia Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye uswa, ndiyo kiigizo, ndiye wa kufuatwa na kutaba katika yote tunayoyafanya. Tukiswali lazima tusali namna aliyofundisha yeye, sallu kama raaitumuni usalli. Na tukifanya mngine saum, tukitoa zaka, tukienda katika babu alhajj wa huwa hadithuna alan, tuelewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za hija na yaliyofungamana na hija. Litakhudhu anni, chukueni kutoka kwangu. Na masahaba wakachukua kutoka kwa Mtume qaulan wa fi'lan, maneno walikomsikia Mtume akiyatamka, vitendo ilivyokuwa Mtume akivifanya, wakaipata hija ambayo kula tukenda haji hatutokuwa kama masahaba, kwa sababu wao wameona mubashara, Mtume hapa amefanya kadhaa, Mtume hapa alisoma kadhaa. Litakhudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu, chukueni hija yenu kutoka kwangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa ni Mola katika Suratul Ahzabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Hakika muna kiigizo kizuri kabisa. Mwingine aweza ukamuigiza, kumbe yeye ana malengo hayuko sawa, lakini ikiwa unaomuigiza ni mtume, unaomtaba ni mtume, unaomfuata ni mtume, basi yeye ni uswatun hasanatun, ni kiigizo, ni mfano uliokuwa mwema kabisa, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kama nilivyoashiria, mwingine waweza ukamsikiliza au ukamuigiza, lakini kumbe yeye uko kinyume. Nakumbuka kisa hapa, kuna bwana mmoja siku moja katika kuzunguka usiku, kuna wale tunaoita makozmeni wale, bas alimwona mtu kwenye dirisha amepanda, Aangalia yanayofanywa ndani ya rumu ni mume na mke. Yule bwana alipopita kaona wacha nimtanabahishe huyu, akaenda akampiga bega yule, akizungua kichwa, akaona leo mmefedheheka leo, likawa jasho lembamba lamtoka. Akaondoka mnyonge, kashuka kwenye dirisha lile, akaondoka mnyonge. Hatua pia enda utafikiria alikuwa ICU labda. Sasa yule bwana alipopiga hatua akajiuliza, huyu amenifanya vile ni kwa ajili ya Mungu au kuniona mimi na faidi? Yule bwana akapiga raundi ndefu ili kurudi pale. Aliporudi pale, jamaa yeye ndio amepanda kufanya nini? Angalia yeye sasa. Kumbe alikuwa ameona mwendani wake faidi, ataka kufaidi yeye sasa. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam fi aqwalihi, Mtume alayhi salatu wassalam fi af'alihi, Mtume alayhi salatu wassalam fi jamii ahwalihi ni uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Tuangalie hija ya Mtume ambayo sidhani kama labda wakati waweza kutosha, labda niamue kujitolea, tuna juma hiyo tuje tuangalie yaliyobakia. Hatuzungumzi kimadhhab, labda tutazungumzia madhhabu al-Imam Abi Hanifa au madhhabu al-Imam Malik au madhhabu al-Imam Shafi'i au madhhabu al-Imam Ahmad ibn Hanbal. La natahaddath an al-madhahib wala an a'immati al-madhahib. Sisi tumzungumzia Mtume. Mtume hana madhahabi. Siku moja hapa Mombasa kuna shekhe, si dharura jina lake ni nani, alikuwa akifanya darasa. Katika mazungumzo yake kwamba mubtilatu lulu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, kumdara mwanamke pia yubtilu lulua. Kuna bwana akamwambia shekhe, samahani kidogo, mimi nimesikia, mimi si msomi, kwamba Mtume siku moja alimshika mguu na Aisha alikuwa Mtume asali, alimshika mguu na Mtume hakuvunja swala, na alimshika kwenye kiungo, sio kwenye nguo. Je, udhu wa Mtume ulikuwaje siku ile? Basi shekhe na ushekhe wake alijibu kwamba Mtume alikalidi madhhabi siku ile. La ilaha illa Allah al-malik al-haq al-mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiq al-wa'd al-amin. Mtume alikalidi madhhabi ya nani? Kwanza hao maimamu wote walikuja baada ya Mtume. Wakati Mtume hakukuwa na Abu Hanifa. Abu Hanifa mkitaka kitarikhi alizaliwa baada ya kufa Mtume kwa miaka 70. Mtume alikufa mwaka wa 11 Hijiria. Alimamu Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80 Hijiria, baada ya Mtume kwa miaka 70 ndio kuzaliwa Abu Hanifa. Imamu wa pili aliyofuatia ni Alimamu Malik, alizaliwa mwaka wa 93 au 95 Hijiria, baada ya Mtume karibu miaka 80 na baada ya kufa Mtume. Mwingine ni Alimamu Shafi'i, alizaliwa mwaka 150 baada ya kufa Mtume kwa miaka 140 ndio kuzaliwa Alimamu Shafi'i. Kisha Alimamu Ahmad alizaliwa mwaka wa 164 baada ya kufa Mtume kwa miaka karibu 160. Haya, Mtume alimkalidi nani katika hawa waliokuja baada yake bisinina adida, kwa miaka nyingi? Lakini shekhe akajibu namna hiyo kwamba Mtume alikalidi madhhab. Mtume hana kukalidi madhhab ya habibi. Maimamu ndio wamfuata Mtume kulingana na uelewa wake kula imamu. Ama kwamba Mtume amefuata maimamu, ayu imamin yattabi'uhu an-nabii, imamu gani ambao kwamba Mtume atamfuata? Lakini shekhe alijibu namna hiyo hapa hapa Mombasa, sio kwingine, si dharura ni shekhe gani. Mtume alayhi salatu wassalam, tukimzungumzia hija yake tufahamu kwamba hatuzungumzii kimadhhab. Pengine yeye ni madhhabi fulani, mbona sikusikia hili kwenye madhhabi yetu liko? Kaangalie imamu wako katika hilo ametegemea nini.
Wewe ni madhhab ya Imamu Shafi'i kama namna ilivyokuwa wengi huku Afrika Mashariki na tamadhhab bimadhhab Imam Shafi'i. Pengine umesikia jambo Mtume hakulifanya, nenda ukaangalie imamu wako ana dalili gani, ametegemea nini. Kwa hiyo tukikwambia hija ya Mtume sio hija ya madhhab, wala hatusemi kwamba madhhab ni jongo, madhhab ni sawa. Madhhab yatupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ule mmoja siku moja alisema katika kusema kwake, sasa jamani, tufate Mtume, tufate madhhabi, tufate Mtume, tufate madhhabi. Pengine mimi ambaye sikusoma na mwingine waweza wakasema bwana tufate Mtume bwana. La, umekosea katika jawabu. Linapokuja suala tufuate Mtume, tufuate madhhabi, jawabu wewe kwenda niulize suala, sababu sangine suala kwenye suala iko na ni uslubun qur'aniyun. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid, sual fi sual. Kwa hiyo mtu leo atakwambia sasa tufuate Mtume, tufuate madhhabi. Muulize kabla hujamjibu, kwani haya madhhabi yatupeleka wapi? Kama madhhab yatupeleka kushoto, tumfuate Mtume. Kama madhhab yatupeleka kwa Mtume, tufuate madhhab ili tuweze kufika kwa Mtume. Tuyafuate madhhab, sababu madhhab yametushika mikono kutupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuyafuate madhhab ya maimamu ili tuweze kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada alhijra alikaa Madina miaka 9 bila ya kuhiji. Mwaka wa 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, jamani, nimeazimia mimi mwaka huu kuhiji, fi sanati al-ashira min al-hijra, mwaka wa 10 tangu Mtume kugura kwenda Madina. Kukalinganiwa ndani ya Madina mjini, nje katika vitongoji vya Madina, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka huu ameazimia kuhiji. Hadithi ya Sayyidina Jabir ambayo kwamba ndiyo hadithi ndefu iliyobainisha kwa urefu hija ya Mtume kutoka Madina mpaka kusikilia Makka, kwenda Mina, kwenda Arafa, kwenda Muzdalifa mpaka kurudi Madina. Hadithi ya Sayyidina Jabir imezungumza bikulli tafsil wa bikulli bayan wa bikulli idah, kwa tafsili ndefu, kwa bayani iliyokuwa wazi kabisa hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwaka ule aliazimia kuhiji, na ulikuwa ni as-sanatu al-ashira min al-hijra, fajtamaa fi al-madinati khalqun kathir. Madina ikafura, kwa lugha za kileo ilifura, umma umejaa, wale wanati walio ndani ya Madina, waliotoka nje ya Madina, kullun yuhibbu an yaqtadiya bi rasulillah, wamekuja wahiji na Mtume ili Mtume awe ndio uswa kamila katika ibada zao zote na ibada hii ya haji. Mtume alayhi salatu wassalam, juma la mwisho kwa wakati ule nazungumzia, katika mwezi wa Dhulqaada, na ilikuwa ni mwezi 24, akhiru jumaa min Dhulqaada, juma la mwisho la Dhulqaada. Mtume akawazungumzia masahaba zake, akawapa bayanat katika hutuba yake ya juma. Baada ya kumaliza juma, masahaba wakawa na masala ya kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mutaalliqatul haji. Moja katika suala lililoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, ma yalbisu almuhrimu min athiyab, mwenye kuhirimia huvaa nguo gani? Hili ni suala Mtume aliulizwa baada ya juma lile. Madina imefura kwa watu, Mtume hutuba yake amezungumzia mambo ya haji, akaulizwa ma yalbisu almuhrimu min athiyab, mwenye kuhirimia huvaa nguo gani? Swala hilo Mtume aliulizwa. Mtume alayhi salatu wassalam, jawabu lake lisikilize kwa makini, akasema la talbisu alqamisa wala alamaima wala sarawilat wala albaranisa wala alkhifaf. Suala amelielewa vizuri, lakini hakumwambia mwenye kuuliza alouliza kwamba mwenye kuhija avaa nguo gani. Mtume alitaja nguo Ambazo mwenye kuhiji hafai kuzivaa. Maana kama umefahamu hafai kuvaa nguo hizi, zilobakia ndio aweza kuvaa. Akaambia la talbisul qamis, msivaeni kanzu. Hakuna kwenda kuhiji na kanzu, hata kama umekwenda kupimishwa chini kwenye kiwanda chenyewe usivae kanzu. La talbasul qamis, kuna kuvaa kanzu. Wala alamaima, wala vilemba. Nikishaharimia hija mimi, kabla ya kuharimia navua kilemba changu nabakia kichwa wazi. Hakuna kuvaa kanzu, hakuna kuvaa vilemba, wala sarawilat, wala kuvaa suruali, wala albaranis, wala kuvaa baranis. Baranis ni zile kanzu ambazo kwamba za watu wa Morocco, ambayo ina kofia imeshikana, wavuta kisha ukaitoa, ile ya mkula burnus Kiarabu, jamii yake ni baranis. Wala alkhifaf, wala hakuna kuvaa hofu, hakuna kuvaa buti. Uendi kwenye uwanja wa mpira wewe uko katika ibada, kuna mavazi maalum. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia mwenye swala hivi, na ikawa ashaelewa kwamba zimetolewa hizi, basi kuvaa ni nguo kadhaa, na yeye mwenyewe ikawa ni uswa. Mwezi 25 wa Dhulqaada Mtume akatoka Madina, wakana al-yawmu yawm as-sabt, Jumamosi. Mtume akatoka Madina moja kwa moja, Mtume alikuja mpaka Dhul Hulaifa, yeye na masahaba ambao ni khalqun kathir. Wengine wasema walikuwa ni 60,000, wengine wasema 90,000, wengine wasema walikuwa ni zaidi ya laki. Hisabati zote zimetajwa, lakini Jabir asema walikusanyika Madina khalqun kathir, watu wengi. Mtume akatoka Madina akaja zake mpaka Dhul Hulaifa. Siku ya Jumamosi ilikuwa mwezi 25. Mtume alayhi salatu wassalam hapa Dhul Hulaifa akalala. Na Dhul Hulaifa hii kwa wenye kusoma haji ni miqat. Hija ina miqati sampuli mbili, kuna miqatun zamaniyun na kuna miqatun makaniyun. Kuna miqati ya zama na kuna miqati ya mahala. Tukikwambia zama, mathalan kama sasa si wakati wa alasiri ila kama ni msafiri, lakini si wakati wa magharibi hata kama ni msafiri. Huwezi umeswali raka mbili ya dhuhuri kisha ukainuka raka mbili utakuuliza nini alasiri, kisha ukainuka uswali na tatu nini magharibi kabisa. Sala ka inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na hija pia nayo ina miqati sampuli mbili. Almiqatu zamaniyu ndio hilo tajwa katika Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafath wala fusuq wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Hii aya hii alhajju ashhurun ma'lumat, hii ndio ile inayoitwa almiqatu az-zamani au almawaqitu az-zamaniya katika babu al-hajj. Shawwal, Dhulqa'da na Ashr katika Dhulhijja, hii yaitwa almiqatu az-zamani katika hija. Kisha kuna almiqat almakani ambayo ndani ya Qur'ani hakuna, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alibainisha hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas ambayo ni sahihi, atuambia waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama li ahli almadinati Dhal Hulayfati wa li ahli ash-Shami al-Juhfata wa li ahli Najd Qarn al-Manazil wa li ahli al-Yamani Yalamlam. Hizi ni arba'atu mawaqit. Hapo utaona kuna Dhul Hulaifa ndio miqati ya watu wa Madina, kuna Al-Juhfa ndio miqati ya watu wenye kutoka Sham, kuna Qarnul Manazil ni miqati ya watu wenye kutoka Najdi, Yalamlam ni miqati ya watu wanaotoka Yaman. Mbona Kenya haikutajwa? Sasa ilikuwa taka Mtume ataje nchi zote. Kwanza ilikuwa Kenya wakati huo mpaka itajwe? Haya, tujalia iko. Sasa Mtume ataje China, ataje Indonesia, ataje Malaysia, ataje Nigeria.
Itakuwaje mambo haya? Lakini angalia ufasaha wa Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kubainisha hadhihi almawaqit alarbaa akasema hivi: hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman yuridu alhajja au alumrata. Hizi ni za watu wa maeneo haya niliwataja, na yoyote mwenye kupitia maeneo haya miqati yake ni hiyo. Tujalie umetoka Mombasa, umetoka Kenya, pengine umeanza Madina, ukimaliza ziara wataka kuja Maka, miqati yako itakuwa ni hapa Dhul Hulaifa. Ndio Mtume alihirimia hapo Dhul Hulaifa. Hizi ni almawaqitu almakaniya. Na tukitaka sherehe zaidi, wanavyosema ulama ni kwamba hii miqati ya Dhul Hulaifa ambayo kwa sasa utaona Abiara Ali, hii wanaozuoni katika khasaisi yake wasema ndio almiqatu alladhi baina alharamain, ndio miqati ambayo iko baina ya haramu mbili. Maana umetoka Madina ni haram, umekuja Dhul Hulaifa umeharimia, wendao Maka ni haram, miqatun baina alharamain. Lakini nyingine hazina sifa hii. Juhfa ni miqat, lakini Sham si haram. Qarnul Manazil ni miqat, lakini Najd si haram. Yalamlam ni miqat, lakini Yaman si haram. Sasa miqati ambayo kwamba iko baina alharamain ni hii Dhul Hulaifa, ambapo ndiyo mahala alipohirimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni moja katika khasaisi zake. Thaniyan, wanazuoni wasema ndio abadul mawaqiti ila Makka. Dhul Hulaifa ndio miqati ya mbali na Makka, sababu kutoka Madina mpaka Dhul Hulaifa takriban ni kilomita 20 walivyotaja baadhi ya wanazuoni katika vitabu tulivyosoma. Umetoka Madina mpaka Dhul Hulaifa kama kilomita 20, lakini kutoka Dhul Hulaifa sasa waja Makka ni zaidi ya kilomita 400. Ndio abadul mawaqit wanavyosema wanazuoni. Haya ni ilmu, lakini si dharura kwa sababu wakati hautoshelezi. Mtume alayhi salatu wassalam akahirimia pale Dhul Hulaifa. Alikuwa na wake zake. Sayyidina Abubakar alikuwa na mke wake Asma bintu Umais, na yeye alitoka Madina ni mjamzito na akajifungulia pale pale. Hapa ndipo alipozaliwa Muhammad ibn Abi Bakar. Alizaliwa mama yake tumbo la mimba, lakini asafiri amekuja naenda kwa hiji. Fahamu kwamba ilikuwa hakuna ndege wakati huo, hakuna SGR kwamba utakaa mkayafu ya kusaidia pale, ni kupanda vipando vile vyenye uzito, ni ngamia, ni farasi. Mwanamke ametoka na tumbo la mimba, mumewe Sayyidina Abubakar hakumwambia la, utatutabisha. Mtume hakumwambia rudi. Mwanamke akaja tumbo la mimba, ametoka Madina Dhul Hulaifa, amejifungua. Baada ya kujifungua pale, Sayyidina Abubakar akamwambia, sasa wewe uko katika nifasi, hebu rudi Madina, hapa ni aqrab, kilomita 20, rudi Madina. Hapana, mwanamke akaendelea na safari. Soma vizuri hadithi na Jabir. Akaja mpaka Maka, mpaka Mina, mwanamke amejifungua. Kijana mwenyewe ni Muhammad ibn Abi Bakar, na Sayyidina Bakar alikuwa na vijana 6 katika tarikhi ukisoma. Mtume alayhi salatu wassalam pale Dhul Hulaifa alipokuwa ashajiandaa, ashavaa ihramu zake, ahalla bitauhid, alionekana hutoa sauti pale Mtume, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la sharika lak. Mtume akaanza talbia kuonyesha kwamba ashaingia katika ibada ya haji. Hapa huja suala, anwa katika hija ni sampuli tatu. Kuna ifrad, ni kuhirimia hija peke yake, na huwezi kuhirimia mpaka alhajju ashhurun ma'lumat katika almiqatu zamani. Kisha kuna tamattu ambayo ni kuhirimia hija umra katika kipindi cha hija. Siku hizi ukihirimia umra basi ambazo ni ashhurul haji, hii hamkuliwa tamattu. Si kula umra kwamba ni tamattu, la. Watu Ramadhani huenda kwa wingi wakafanya umra, umra ile haiyamkuliwi tamattu. Ukienda Rajabu kufanya umra, umra ile haiyamkuliwi tamattu. Lakini ukifanya umra fi ashhuril hajj, Qur'an yatuambia faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadiyi.
Kwa hiyo kuna ifrad, kuna tamattu, kuna na qiran. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam alihirimia gani katika hizi? Mtume alayhi salatu wassalam, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, kitabu muhimu sana kama wako talabatul ilmi kama sisi. Zadul Ma'ad ni kitabu muhimu sana. Huko kwetu Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh alikuwa akihusia kitabu hiki utakisome. Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddadi Tarim, yeye alikuwa akihusia watu waisome Zadul Ma'ad. As-Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas asema natamani ningelikuwa na mapesa nikainunua Zadul Ma'ad nikawagawanyia talabatul ilm. Ni kitabu muhimu sana katika vitabu vya al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad. Yeye ametaja kwamba Mtume katika hizi sampuli tatu, Mtume alikuwa ni qarin. Qarin ni kutangamanisha hija na umra pamoja katika nia. Labbaik Allahumma hajjan wa umratan, umezinuilia mbili, kwa lugha ya Kiswahili kitita, mbili kitita. Sasa hii ndio mkulu wa qiran. Ama ukisema labbaik Allahumma hajja, hii ni ifrad. Labbaik Allahumma umratan fi ayyam ashhuri alhajj, hii ndiyo yaitwa tamattu. Faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. Mtume alayhi salatu wassalam, hii Jumapili ambayo kwamba ndiyo aliharimia ilikuwa mwezi 26 wa Dhulqaada. Ametoka Madina Jumamosi mwezi 25, Jumapili mwezi 26 wa Dhulqaada, Mtume akaanza safari yake kutoka Dhul-Hulaifa aja Makka, na istagharaqat ar-rihla takriban 8 ayyam au 7 ayyam au qul usbu'an kamila. Sababu alitoka Jumapili Mtume Dhul-Hulaifa mpaka akiingia Makka ilikuwa Jumapili tarehe 4 ya Dhulhijja. Mtume aliingia Makka Jumapili. Wala haya mengine si lazima kusema basi mimi target zangu mwakani nitaka niingie Jumapili, lakini mwezi itakuwa ni gani? Kisha target zako ni kuingia Jumapili tu, umekuwa ndani ya nini? Mbona umepanda ndege? Hukupanda farasi, hukutafuta ngamia au punda? Kwa hiyo haya mengine si lazima. Mtume alipanda kipando gani? Aliingia lini Makka? Lakini kuna mambo lazima uyatekeleze. Mtume aliingia Makka Jumapili, ilikuwa mwezi 4 wa Dhulhijja. Nini alichokifanya baada ya kuingia Makka? Jumapili mpaka Jumapili ndio kuingia Makka. Ametoka Dhul-Hulaifa Jumapili mpaka Jumapili tarehe 4 ya Dhulhijja ndiyo Mtume aingia Makka. Nini alichofanya baada ya kuingia Makka Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na baada ya kwamba tumeishiria innahu kana qarina, kwamba yeye alikuwa ni qarin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuingia Makka alikwenda kufanya tawafu. Tawaf ina vigawanyo. Kuna tawaf yaitwa tawaful qudum, ya kusikilia pale kama tahiyatul masjid ya msikitini, kuna tawaful qudum. Kuna tawaf yaitwa tawaful wadai, kuna tawaf yaitwa tawaful ifadati, kuna tawaf yaitwa tawafu sunnati. Si katika hizo zote ni sunna. Haya masala yana tafsiri. Lao tungelikuwa tusoma Bulughul Marami hapa, tungeliyachambua moja baada ya lingine, tukafafanua hili baada ya lile, lakini haiwezekani kulingana na wakati. Mtume akaingia akafanya tawaful qudum. Tawaful qudum ni sunna na aitekeleza yule ambaye kwamba ni mufrid au ni qarin kama alivyokuwa Mtume. Ama ikiwa mtu ni mutamatti, tawafu hana tawaful qudum, yeye tawafu yake ni ya umra na qudumi kama ameitilia nia itaingia hapo hapo. Hii ni tafsiri iko katika vitabu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuingia Makka alikwenda kufanya tawafu, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni qarin, tawafu hii twaiita tawaful qudumi. Tawafu ni kuizunguka Al-Kaaba, na Al-Kaaba ina arba'atu arkan kwa wale wenye kuiona, na siku hizi hakuna asioiona. Kila mmoja mitandao ya kuonyesha Al-Kaaba ndio hii, si lazima ende Maka, utaiona tu. Kuna nguzo ya kuanzia tawafu waiita ulama ar-ruknul aswad. Nguzo inayofuatia upande huu yaitwa ar-ruknul iraqiyu. Nguzo inayofuatia upande huu Yaitwa arruknu shamiyu, na nguzo ya huko arruknu lyamani. Hizi ndio arbaatu arkan, wa likulli ruknin ismuhu, kula nguzo jina lake ni hilo. Arruknu alaswad, na ndio mwanzo wa tawafu ambapo kuna alhajaru alaswad, arruknu alaswad, kisha arruknu aliraqiyu, kisha arruknu alshamiyu, kisha arruknu alyamani. Nguzo hizi za Alkaaba nne. Tawafu yaanza katika arruknu alaswad. Mtume akaanza tawafu yake mzunguko wa kwanza, na kuna tafsilat. Mtume alikuwa kana yarmal, alikuwa akifanya ramal, kwenda na kurukaruka. Hii na sababu, wakati ndio huo haututoshi. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alionekana kwamba arruknu al-yamani akiibusu, kishika ruknu al-yamani, na dua ikawa imetofautiana. Akifika ruknu al-yamani wa ruknu al-aswad, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, baina ar-ruknain, tukizitangamanisha al-yamaniyain, wa illa baina ar-rukn al-yamani wa rukn al-aswad. Ikawa Mtume alayhi salatu wassalam afanye hivyo, akamaliza mizunguko yake saba. Alipomaliza ashwat zile ambazo kwamba ni sab'atu ashwat, Mtume akasoma wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, akaenda kusali rakaa mbili katika maqamu Ibrahim. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ina tarikhi yake. Mtume akimaliza kusali rakaa mbili katika maqamu Ibrahim, akarudi katika ruknul aswad, akashika hajarul aswad akaibusu. Na pengine wewe basi na mimi nikienda pia, kwanza ufahamu kwamba Mtume alikuwa hatanguliwi ni mtu. Mtume hakuna mwenye kutangulia mbele, yeye ni rahisi kuipata. Leo pengine wewe ukienda mpaka upigane, mpaka ni mwanamume kweli kweli, kuna haja gani kupigana? Kuna haja gani kusukumana? Kuna haja gani kutukanana mbele ya Kaaba? Umeipata falak, umeikosa, hakuna haja utumie mabavu, hakuna haja utumie maguvu. Mtume akaibusa ruknul aswad baada ya kumaliza raka mbili katika makamu Ibrahim, kisha akasikika Mtume asoma ile aya, inna safa wal marwata min sha'airi llahi faman hajja albayta aw i'tamar. Mtume akasoma inna safa wal marwata min sha'airi llah, na akaenda Mtume mpaka jabali la Safa. Alipofika akasikika Mtume asema abda'u bima bada Allahu bihi, na anza kile Mwenyezi Mungu alichokianza. Mungu kwanza ametaja Safa, kisha ndio Marwa. Mtume akasema na mimi naanza Safa, kisha ndio Marwa. Mtume akafanya sa'i. Na angalia taabiri ya Qur'ani, inna safa wal marwata min sha'airi llahi faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Angalia hii jumla, an yatawafa, maana yake tunaweza kusema at-tawaf baina safa wal marwa. Pengine kama ukusoma Sheikh bana, sio tawaf, hiyo ni sa'i. Qur'ani yatuambia fala junaha alayhi an yatawafa. Mungu hakutuambia fala junaha alayhi an yas'a, an yatawafa. Kwa hiyo kama tusema at-tawafu bil bait, vile vile tuweza kusema wala haitakuwa na makosa at-tawafu baina safa wal marwa, pamoja na kwa tumezoea as-sa'i. Hii ni kilimo nakwambia. Mtume alayhi salatu wasalam alipomaliza sa'i kuna mambo alijitokeza, lakini twayakatakata. Kisha Mtume Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ikawa yuko Makka. Alhamisi ikawa ndio mwezi 8 wa mfungo tatu, Mtume akatoka Makka kwenda Mina. Hapa kwataka maelezo mambo ya kutoka Makka kwenda Mina, kutoka Mina kwenda Arafa, kutoka Arafa kuja Muzdalifa, kutoka Muzdalifa Mtume kwenda kwenye Ramyi, kutoka Ramyi Mtume kwenda kuchinja, kumaliza kuchinja Mtume kunyoa. Hadhihi kulluha umurun bihaja ila tafsil. Tutakoma hapa, lakini inshallah kama Mungu atanipa afya nitachukua taklifu na Mungu inshallah ataniondoshea kwa uzito, ili Ijumaa hiyo tuje tulete baadhi bayanati almutabaqiya, lakini katika hija ya Mtume, si madhahabi, katika hija ya Mtume, na lazima tukatekate nyingine kulingana na wakati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.